Kupitia video clip ambayo imeendelea kutembea kwenye mitandao ya kijamii ikimwonyesha Zuchu akiwa ndani ya private jet, lakini pia akiwa kwenye muonekano ambao watu hawajauzoea kutokea kwake, yani akiwa amenuna, hacheki wala azungumzi, akiwa yuko busy na simu tu anachati. Sasa hili jambo limeweza kuwaibua watu na watu pia wameweza kuzungumza tofauti tofauti, ikiwemo pia baadhi ya mashabiki kumtaka Zari awachukue watoto, wakiamini kabisa kwamba Zuchu hawajali watoto, maana amekuwa yuko busy tu na mambo yake, hata kama watoto pia wanacheza wanacheka, yeye pia hawajali kabisa. Sasa Juma Lokole ameposti hiyo video clip kwenye mtandao wake wa Instagram. Baada ya kuposti sasa watu ndo wakaanza kuzungumza hayo ambayo pia wao wanayazungumza kwamba Zuchu anaonekana pia kwamba hajajali, na ndio maana pia watu wamemkumbusha Zari kwamba Zari, njoo uchukue watoto, maana huko mama wa kambo amepata moto. Kuna namna fulani pia anaonekana hakei hajali kabisa kuhusu watoto, unaona vile. Sasa watu wamezungumza vitu tofauti tofauti, ikiwemo huyu ambaye anaitwa Mark Eyes Lexus, yeye ameandika Zari rudisha watoto 1000, Tiffah anabingilika huku, anabingilingita huku, mama yake wa kambo anajifanya hajamuona, hajali ama nini, anajali simu kushinda mwanao, mpaka ni wachonganishe, alafu wakacheka. Yani kwamba Tiffah anacheza cheza, anaanguka na bilingika, lakini pia Zuchu yeye hajali wala hafanyi lolote lile pale ambalo pia anatakiwa kulifanya kama mzazi ama kama mtu mzima ambaye yupo na watoto. Sasa hivyo ndivyo ambavyo ameongea. Katabi ameandika mbona kanuna, mbona hacheki, mbona haongei, alafu na yeye akacheka. Nimeona pia comment ya huyu mwingine, yeye ameandika hakuna kichwa aamini kama, anasema hakuna kichwa haamini kama akapanga nguo za watoto wote watatu, chezea mama wa kambo wewe. Oh yeah. Sevia wa Mchongo ameandika Zuchu bado haamini kama kweli yeye ni mama wa kambo kwenye familia ya Diamond Platnumz. Umeona? Yaani haamini kama yeye ni mama wa kambo. Lakini pia kuna huyu anaitwa Hadia Haji, yeye amecomment kwamba kuna sehemu ukiingia haki ni kujitafutia ugonjwa wa afya ya akili, afu amecheka. Alafu nimeona kuna huyu pia anaitwa Zoha Ben ameandika mama yake Baba Levo but jokes aside I love this girl, yani she's playing cool, chuchu wangu. Hivyo ndivyo ambavyo pia ameandika. Lakini pia kachoka jamani, anatamani Jumanne ifike warudi South Africa. Yeye anaitwa baby yake. Afu pia Brank Baby anaandika aamini kama yeye ndo amekuwa wa kumtawaza Naseeb Junior na kumbadilisha Pampers, na hivi alitambulishwa kwa Tiffah bek tatu, basi tabu tupu. Alafu akaweka na emoji ya kucheka pia hapo. Lakini pia kuna huyu anaitwa Pineapple Strawberry ameandika Zuchu amchekee mtoto jamani, anashindwa hata kuita odo. Mrs Sara yeye ameandika kiboko hata ajali, watu wanazidi tu kuumia kichwa, Zuchu na kupenda tena na kupenda tena. Pamela ameandika dua ya mambo yanahitaji moyo sana. Hivyo ndivyo ambavyo amemaliza kuandika. Lakini Mima yeye ameandika mama wa kambo mdomo wote umechoka kuongea Kizungu, maana watoto wote Kikristo ndo lugha yao. Maona ndivyo ambavyo ameandika, ni kwamba Zuchu amechoka kuzungumza Kizungu na watoto hawa, kwa sababu wote pia watoto wanazungumza Kiingereza. Lakini Zuchu pia King'enya na Kichapa kwa sababu ni msomi mzuri tu. Nimeona pia huyu anaitwa 012 Edina amecomment kwamba Zuchu hana amani kabisa, ameonekana. Hivyo ndivyo ambavyo ameandika. Lakini pia Mariam ameandika ona anavyovimba, vitoto vya Zari vimeisha mtemea mate. Hivyo ndivyo ambavyo pia ameandika. Lakini TZ Trending ameandika kanuna huyo hapo anatamani ashuke haraka aende kwake. Ndivyo ambavyo pia na yeye kwa mtazamo wake ameweka. Kapoa mno, naona yuko kwa ajili ya kazi wala si mengineo. Yani inamaanisha kwamba Zuchu kokote anakoenda sasa hivi ni kwa ajili ya kazi wala sio mengineo, kama ambavyo ilikuwa hapo nyuma kwamba anaweza kaenda sehemu labda kwa sababu tu ya upendo hivyo. Umeona?
Nimeona pia comment ya huyu mwingine anaitwa Moro Kid Simba ameandika mbona amekaa kama amekosa rejesho la Braki Jumatatu. Yani amekaa pia kwa kujichosha sana, amekaa pia kinyonge sana. Alafu pia watu wameendelea kuandika vitu vya tofauti. Kuna huyu anaitwa Meka Beauty ameandika haamini kama kweli yeye kafanywa house girl wa watoto watatu. Yaani kwamba Zuchu amefanywa ni house girl wa watoto watatu, watoto hawa hapa wa Simba la Masimba Dangote. Na hii hapa ni video clip ambayo pia imewaonesha Zuchu akiwa pia amemind kama amenuna hivi, japo amekaa nomo, lakini pia kwa mtazamo wa watu kama ambavyo umeona wanachozungumza hapa ni kwamba Zuchu anaonekana kabisa amenuna, hajapenda vitu ambavyo pia vimetokea ama hajapenda kitu ambacho kinatokea, kwa sababu najua walikuwa wanatoka South Africa, not South Africa, walikuwa wanatoka pale Kigali, Rwanda kwa ajili ya ile show ya Trace Awards. Baada ya kutoka huko pia wameenda wakawa wanarudi sasa. Zuchu akawa busy na simu, yeye anaitazama simu yake tu, na simu ndo ilikuwa ni kitu ambacho anakiangalia muda wote. Sasa kitendo ambacho kimewafanya watu na wao waweze kuleta tafsiri zao za tofauti, na ndio maana pia hapo umeona watu wanamwambia Zari kwamba Zari, njoo uchukue watoto, maana huku mambo zimeharibika. Zuchu anashindwa kuwajali watoto, imepelekea mpaka imefikia hatua mpaka Tiffah anagaragara, lakini Zuchu ni kama vile amuoni. Kwa hiyo njoo uchukue watoto, maisha mengine yaweze kuendelea, kitu ambacho pia na yeye ameweza kukiandika kwa mtazamo wake. So mambo yamekuwa ni bam bam, mambo yamekuwa ni mengi, watu the way ambavyo pia wanamuongelea Zuchu kutokana na jinsi ambavyo pia anaonekana na anaonekana hana furaha kama ambavyo pia umeona wengi wamezungumza na wameongea hapo, baada ya kuonekana pia hiyo video clip yake, ameonekana hana furaha kabisa, hana raha kabisa kwenye nuru yake, yani sura yake haina nuru kabisa, imekosa tabasamu sura yake, na ndio maana pia watu pia wanazungumza kwamba huenda kuna namna fulani pia ambayo imetokea hapa kati ya Zuchu na Diamond Platnumz na Zari. Je, baada ya kuona hii video clip itakuwa vipi? Inaweza ikampelekea pia na yeye akaja akawataka watoto wake haraka haraka, maana unajua hii video clip ama hii clip inazungumza jambo, na ndio maana mtu anaweza kitafsiri vyovyote vile ambavyo yeye anaona, yani inazungumza yenyewe. Mtu akiangalia tu anaweza kaitafsiri yeye vile ambavyo anaona, anaweza akaitafsiri kutokana pia na habari picture jinsi ilivyo, na ndio maana wanasema mbongo bana, we mpe kichwa tu, maelekezo atayatoa yeye mwenyewe. Kwa hiyo kichwa cha habari kinamuonyesha Zuchu amenuna, Zuchu amemind. Maelekezo ndo haya ambayo pia wabongo nao wanayatoa kwamba Zari njoo wachukue watoto, maana Tiffah na Biringita huku wanazunguka, lakini Zuchu yuko mbali kama haoni hivi, na mambo ambayo pia amekuwa yakiendelea. Oya mabibi na mabwana, mimi naitwa Mshamari mtoto Dara, hii hapa inaitwa Marjo Media.